Afueni kwa wanafunzi wanaosomea kozi mbalimbali katika chuo cha mafunzo cha matibabu KMTC cha Isiolo baada ya kujengwa kwa bweni la kisasa litakalowawezesha kuishi ndani ya chuo hicho. Bweni hilo lina uwezo wa kuwa na wanafunzi 224. Wanafunzi hao walikuwa wakitembea kila asubuhi kufika chuoni humo.
Wanafunzi wa chuo cha mafunzo ya matibabu ya Isiolo sasa wanatabasamu kwa kuwa hawatatembea tena kufika shuleni. Hii ni baada ya kujengwa kwa bweni la kwanza katika taasisi hiyo tangu kuanzishwa kwa chuo hicho kwa hisani ya serikali ya kaunti hiyo.
I want to thank you, Mheshimiwa, for the hostel that was just you have put up, your government has put up here, which you launched earlier on behalf of the governor.
Akizungumza wakati wa kufunguliwa kwa bweni hiyo, naibu gavana wa kaunti ya Isiolo James Lowassa alieleza kuwa serikali ya kaunti ya Isiolo itashirikiana na bodi ya KMTC kuhakikisha wanafunzi wa chuo hicho wanapata kilicho bora zaidi katika masuala ya miundombinu na rasilimali za jamii ili jamii iweze kupata madaktari bora siku za usoni.
I want to assure MTC and all the students that will offer all the support, whether materially, either management-wise, to ensure that you get what's required in your environment, in the compound, in the campus, and also within the hospital.
Aidha, Lowassa aliomba Wizara ya Afya kupitia kwa Waziri Susan Nakhumicha kuunga mkono vyuo vya KMTC kupitia mpango wa afya kwa wote na kuwaweka wafanyikazi wa afya ya jamii zaidi ya 100,000 kuendelea na masomo yao katika vyuo mbalimbali vya KMTC.
The leadership of the Ministry of Health through the CS, Madam Nakhumicha, is that let's empower MTC through the current UHC. I know the government has already enrolled 100,000 CHPs. Let's utilize our training grounds, our training institutions in training the CHPs on the basic skills.
Bodi ya wakurugenzi ya KMTC ikiongozwa na Zakari Maburi na mkurugenzi mtendaji Daktari Kelly Oluoch wamesema kuwa bodi hiyo na wasimamizi wataendelea kufanya kazi kwa karibu na serikali ya kaunti ili kuhakikisha kuwa taasisi hiyo inakuwa kitovu cha ubora ambapo wengi watatamani kusomea katika taasisi hiyo.
We will work together with your county to ensure that Isiolo campus continues to prosper, continues to play its role in development of this county, continues to give opportunities for the locals to be in this campus, and continues to be a reliable partner to the county of Isiolo.
Stella Kilonzo, Look Up TV.